From that, Health Cabinet Secretary Sicily Kariuki has launched the 2018 World Breastfeeding Week at the Pumwani Maternity Hospital.
Through, then we
The global event is to raise awareness on the importance of breastfeeding. This year's theme is Breastfeeding, the Foundation of Life. Nairobi Governor Mike Sonko was hosting the event, has reiterated that he will pursue those involved in medical supplies corruption and deliver justice to Nairobians.
Guidelines have been developed by my ministry in consultation with stakeholders to support this very important subject, and it is my hope and expectation that all counties will apply these guidelines and policies that we'll also be launching here today. Further, as a national government, we will continue investing towards supporting the maternity program, which is very close to the heart of His Excellency President Uhuru Kenyatta. To date, we have served over a million mothers whose maternity bills have been paid through this. What does this mean for me? As we celebrate this week, mothers should be supported to breastfeed by the family members, by the social networks, as well as the employers. Governor Sonko, a request that I have put before you is that we need to build more social networks in this county and across the country. As I walked round, I came across community health volunteers who influence the behavior of our mothers, who educate our mothers in the comfort of their homes, and urge them to continue breastfeeding their children with very positive feedback. These health volunteers are useful in helping us evangelize some of the health programs, including the need for breastfeeding. As I celebrate them, I note that they do not have even a stipend to allow them to buy soap, to wash their feet when they go back to their homes. As I will be taking this matter to Parliament, I urge that you consider also putting these very useful partners in health delivery to be put on a stipend so that they can have additional motivation to help us.
Tumeinherit deni ambayo haikuwa deni yetu, zaidi ya shilingi milioni 2 ya ile serikali ya kaunti ambayo ilienda, deni ambayo bado inachunguzwa na director wa CID. Dawa zile serikali kuu ilikuwa inapatia hospitali zetu zote zilikuwa zinauzwa, zinakuwa diverted na macartels na wezi. Hawa wamama wengi walipopigia Rais Uhuru Kenyatta kura mara ya pili akuwe rais, na waliponipigia mimi kura, walikuwa na matumaini makubwa sana ya maisha yao kugeuka, ya maisha ya mahospitali kugeuka, ya watoto wao kupata ajira. Sisi na serikali yangu tayari nimelipa KEMSA ambayo iko chini yako Madam Waziri, tumewalipa 58 million kwa kufunga macho, kwa sababu Pending Bills Committee bado inakalia madeni yote, but sababu ya pressure, na mimi sitaki kufanya siasa na maisha ya wagonjwa na maisha ya Nairobi, tukalipa hiyo pesa. Lakini Madam Waziri, baada ya kulipa hiyo pesa na kabla ufanye mageuzi juzi kwa KEMSA, bado KEMSA walianza kufanya siasa na maisha ya wana Nairobi, ambayo mimi sitaki hiyo. Sisi tunakuomba Madam Waziri, wewe ni mwakilishi wa Rais Uhuru Kenyatta na tuko na imani na wewe na serikali ya Rais Uhuru. Leo upitie ama kwa niaba ya rais, sababu KEMSA iko chini ya serikali kuu. Hizi hospitali za Nairobi ziko chini ya serikali yangu ya kaunti. Kwa hivyo hii ni mambo ya serikali kwa serikali. Hata nyinyi serikali kuu tunawadai zaidi ya bilioni 90, na sisi hatuwaendeshi mbio, hatuwakatii maji wala stima. Ni juzi tu Kenya Power ilituletea ujuaji ya pesa 8 kutuzimia stima, na sisi tukabeba magari yao yote na tukawakatia maji, wakaregesha stima.